Naitwa Sheikh Khamis Mataka, mwenyekiti wa Halmashauri Kuu BAKWATA Taifa. Kwanza tumefurahishwa na kuzungumzia swala zima la rushwa katika ngazi ya jamii. Uislamu umepiga sana vita ufisadi ikiwemo rushwa kwa namna mbalimbali. Kuna aya, kuna hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini nizungumzie tu kwamba katika jumla ya hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, mtoa rushwa na mpokea rushwa wote ni watu wa motoni. Mtoa rushwa na mpokea rushwa wote ni watu wa motoni. Lakini Uislamu pia umeangalia rushwa katika maeneo mbalimbali. Kwa hivyo kwa ujumla, kama viongozi wa dini tunaendelea kuinasihi jamii ione kwamba rushwa ni kitu kibaya na chenye athari mbaya kwa jamii. Mfano mdogo wa rushwa inavyoathiri jamii ni pale mathalan kandarasi anapotumia rushwa ile kutofanya vyema katika ujenzi mathalan wa daraja, akalijenga kwa vifaa hafifu, lakini kupitia rushwa wasimamizi wa ujenzi wakalipokea lile daraja kama lilivyo, ingawa limejengwa kwa vifaa hafifu, na hatimaye baadaye daraja lile likasababisha ajali kubwa, kwa maana likabomoka, gari lenye abiria likaingia mtoni na watu kadhaa wakafariki. Kwa hiyo tunaona vimetokea vifo, vimepatikana pia hasara ya mali kwa sababu tu ya rushwa ambayo kandarasi na wasimamizi walishirikiana kupitia rushwa na wakaweza kufanya kinyume na vile ilivyostahili kufanywa. Kwa hivyo rushwa ni kitu kibaya sana katika jamii.